Uislamu. Inasikitisha, ndani ya Uislamu, yani mtu anatokezewa na tukio fulani ndani ya Uislamu, eti anataka kuwakomoa Waislamu kwa kuacha Uislamu. Jana au juzi nimetumiwa kipande kidogo hivi cha sauti mikoani, sijui wapi huko, kuna bwana mmoja alikuwa imamu msikitini. Basi imekwenda kwenda kamati zao sijui BAKWATA sijui nani, wakamtoa uimamu wakampa mwingine. Na hii nidhamu ipo. Ikifikia pahala tumeona kwamba kuna mwingine ana vigezo zaidi vya kuwa imamu msikitini, basi awe wewe utakuwa msaidizi wake au hata usiwe msaidizi wake, lakini tumempata mtu ambaye ana vigezo zaidi. Kwa watu wasomi na wenye imani, hili litawafanya kwamba du, na mimi nikasome niongeze elimu na mimi nifikie katika hivi, nisitolewe eti kwa sababu kaja mtu wa juu yangu, pamoja na kwamba hiyo haitokusha duniani, wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Sasa huyu bwana huyo alotolewa uimamu kwa masikitiko makubwa, yeye anaona ndo anakomoa wale waliomtoa katika uimamu. Asema kuanzia leo, kwa vile nimevuliwa katika uimamu huu wa msikiti huu, natangaza rasmi kwamba kuanzia leo mimi si Muislamu tena. Nakwenda katika wallahi, yani unamkomoa nani? Hivi hujaona kwamba wewe huna ulazima katika dini ya Uislamu? Ndiyo maana kapatikana imamu juu yako wewe, maana ungelikuwa wewe muhimu sana, asingepatikana mwingine mbadala yako wewe. Hii kwanza ikuonyeshe kwamba mimi sina umuhimu katika dini, sina ulazima katika dini. Dini haikuhitaji wewe wala hainihitaji mimi. Sisi ndio tunahitaji dini ili tufanikiwe mbele ya Allah Jalla Jalaluhu. Sasa wewe wakomoa watu kwa vile hivyo, basi mimi naacha dini yenu. Acha. Kama ndio hivyo, hii ni hasara kubwa. Sasa kuna watu katika Uislamu wako hivyo. Sembuse leo Mkristo kasilimu, kisha tumwambiaje? Ile miaka yote ile watakiwa ulipe zile funga. Huyu atasemaje? Ikiwa Muislamu kaweza kuacha dini kwa sababu ya kipumbavu kama hiyo ya kuachisha uimamu, huyu mwingine asemaje? Sasa basi hatuna ugomvi mimi na nyie. Mambo ya kuwekana njaa hivyo. Mimi narudi huko huko. Basi kazi imekwisha. Ikawa mtu amesababisha kumpoteza huyu katika dini na katika njia ya haki kwa sababu ya fatwa mbovu kama hizo. Kwa hivyo fa idha aslama, atakaposilimu, la yalzamu biqada'i ma fatahu, haitolazimu kulipa zile funga zilizompita. Na Allah tabaraka wa taala asema qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Hii Qur'ani inasema hivi, Muhammad waambie waliokufuru, in yantahu, ikiwa wataacha ukafiri wao wakasilimu, yughfar lahum ma qad salaf, watasamehewa yale yote yaliyokwisha tangulia huko nyuma. Akisilimu mtu anakuwa mpya, kwa maana ya mpya kabisa, awe kafanya midhambi yote huko nyuma. Ule Uislamu thamani yake unapukutisha yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala furaha yake yote anapukutisha. Hakuna tena kinyongo kwamba aliua, aliua, aliua. Ndio maana imesemwa katika hadithi, Mwenyezi Mungu anawafurahia watu wawili. Mmoja alikuwa Muislamu akapigana katika vita, kupigana na nani? Kupigana na kafiri. Kafiri akamuua yule Muislamu. Muislamu yule akafa shahidi fi sabilillah. Kwa hiyo anakwenda wapi huyu? Biidhnillah atakwenda peponi. Kisha huyu aliyeua akasilimu. Tuelewana vizuri? Akasilimu. Baada ya kusilimu naye Allah akamsamehe, akaenda wapi? Akaenda peponi. Sasa peponi wamefika, wanakutana. Da, wanakumbusha, wakumbuka? Wewe ndio ulionipiga upanga ukanileta huku. Da, nakumbuka ilikuwa ngoma si ehe. Sasa wanacheka wote, wako peponi. Wote wako peponi. Allahumma ja'alna min ahli janna. Sasa Mwenyezi Mungu anawafurahia watu hawa. Hii ni yenye kuonyesha kwamba mtu akisilimu hata kama akishafanya kubwa kama hilo, kamuua mtu, yeye yupo katika njia ya shirki, huyu mtu yupo katika njia ya haki, kamuua. Lakini akisilimu Allah tabaraka wa taala anasamehe yote yale. Kwa hivyo anasema qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Kwa jambo la kwanza ni Uislamu. Jambo la pili albulughu, ni kubalighi. Fala yajibu siyamu, kwa hivyo haiwajibiki funga ala man, juu ya yule ambaye lam yablugh, Hadda taklifi, hakufikia ule umri wa kukalifishwa. Lam yablugh, hakufikia hadda taklifi, ule mpaka wa kulazimikiwa na ibada. Asilazimishwe kufunga, si lazima, ila kama atazoeshwa kama tutakavyotaja ni vizuri, mtoto mdogo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume kasema rufia alqalamu an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu kutoka kwa watu watatu, yani hawaandikiwi dhambi. Fadhakara minhum, akataja miongoni mwa hao watatu asabia hatta yahtalima, mtoto mdogo mpaka abaleghe. Yahtalim yani aote ndoto zile za kijitu kizima, ndo alama ya kubaleghe hiyo tumetaja. Kwa hivyo hapati dhambi kama hajafunga mtoto mdogo, ila tumesema asema walakinahu, lakini yasihu siyamu, inasihi inakubalika funga, min ghairi albalighi, kwa mtoto ambaye si baleghe. Lau swama, lau kama atafunga, idha kana mumayizan, pindi atakapokuwa ni mumayiz, anajielewa nini anachokifanya. Hajabaligh bado miaka 7 au 8. Tujalie mtoto wa kiume ana miaka 7 au 8 au 9 au 10, huyu hajabaligh, lakini tayari ni mumayiz, anaelewa. Akiambiwa ukifanya hivi unapata dhambi na ukifanya hivi unapata thawabu, akili yake inaelewa nini thawabu nini dhambi. Mtoto kama huyu akiambiwa funga akafunga ikawa ndivyo, kuna thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu zinakwenda. Zama sheria ya Kiislamu ilivyokuwa raha kabisa, aingiza thawabu kabla ya umri wa taklifu, lakini haingizi dhambi mpaka afikie umri wa taklifu. Anasema idha kana mumayizan wayambaghi, na inampasa au inatakiwa, liwalii amrihi, yule msimamizi wa mambo yake, ikiwa baba yake mzazi au mlezi yoyote, msimamizi wa mambo ya mtoto huyu, inampasa an yaamurahu bisiyami, amuamrishe kufunga, liyatadahu, ili aizoee, wayalifahu, yani yote ndo maana yake Kiswahili kimoja hicho, aizoee yani ile funga. Tumefahamiana vizuri? Ni maneno mawili hayo, tunasema kalimatani mutaradifatani, ni maneno mawili ambayo Kiswahili chetu ni kifupi, tutakuja maana moja ya kuzoea. Almuhim liyatadahu wa yalifahu, aizoee na ile funga imzoee. Tayib, naktafi bihadha alqadr. Sharti la kwanza tumesema ni albulugh, yani alislam, wa shartu thani albulugh. Kam alamat albulugh? Ngapi alama za kubaligh? Haraka haraka tumalizia.
Mwanamke nne kwa mwanamume tatu.
Kwa mwanamke 4, kwa mwanamme 3. Haya, nani atatutajia? Sio wewe, wewe ndio ushajibu. Mwingine haraka haraka atutajie alama za kubaleghe. Sije ikawa watoto washabaleghe huko majumbani, lakini sisi tunaona kwamba bado ni wadogo hao. Aha, haraka haraka. Ya kwanza, na tusaidie. Umri wa miaka 15. Ya pili, ndoto gani hizo? Ndoto za kijitu kizima, sio? Tayeb, maana kila mtu anaota ndoto, labda mtu ambaye hana ubongo ndo haoti huyo, au ubongo wake una matatizo. Haya. La tatu. Ha? Changamkeni basi kama tujasoma vile, ha? Kuota nywele za sehemu za siri, sio sharubu wala ndevu, eh? Sharubu wala ndevu hazimo. Nywele za sehemu za siri. La tatu. La nne. Mwanamke aingie katika apate siku zake. Haya masharti ni muhimu yakahifadhiwa, yakadhibitiwa, ili zikitokezea baadhi ya ahwali huko majumbani basi tuweze kudhibiti haraka haraka, sio tena mpaka kitabu kinasemaje vile ukaenda ukafungua kitabu. La, ni mambo ambayo atakiwa utembee nayo. Mambo kama haya, masharti yakitajwa, maelezo waweza ukaacha usihifadhi, lakini zile nukta muhimu za masharti, kwamba sharti la kwanza Uislamu, sharti la pili kubaleghe, sharti la tatu kadha, hizi nukta hizi uchambuzi unaweza usihifadhi kwa sababu kila mmoja na kichwa chake, lakini nukta hizi muhimu mwanafunzi talibul ilmi kutembea nazo popote pale anapokwenda. Wallahu ta'ala a'la a'lam, alhamdulillah rabbil alamin.